Going to push you to speak the truth.
Ukiona Wakristo wanasema uongo, ukiona wachungaji wanasema uongo, hawana Roho Mtakatifu ndani mwao.
When you see Christians who lie, when you see pastors who lie, they don't have the Holy Spirit within them.
Roho Mtakatifu anasema ukweli.
The Holy Spirit is honest.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja hapa,
There's one person here,
kuna kijana mdogo sana,
a young man.
alikuwa ni mfalme wa Israeli.
He was a king of Israel.
Alikuwa mfalme wa Israeli kwa na miaka 7.
He was a king of Israel at 7 years old.
Amen. Iko roi wa nchi na seta.
He was a king of a country at 7.
Hiyo tuliza wakati mmoja kwa examen wengine wakasema Solomono nani nani, hapana. Huyu anaitiwa nani? Mnikumbushe naye. Wale tulisomaga Biblia siku moja hapo. Nasoma Biblia umeshasahau. Huyu anaitiwa Yoasi.
His name was Yoasi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu alikuwa mfalme njo mdogo sana, mfalme dunia mzima kuwahi kutawala kwa miaka 7.
He's the youngest king to ever rule the world at 7 years old.
Basi akatawala vizuri sana.
And he ruled very well.
Akakomaa kabisa, yuko anatawala vizuri.
And he grew up leading very well.
Alikuwa na washauri wazuri.
He had really good advisors.
Lakini kafika wakati moja
But he came at a time
akamsahau Mungu.
that he forgot God.
Akaanza kuabudu miungu.
And he started to worship idols.
Miungu inaitwa Mashera.
And he was worshiping those idols called Mashera.
Ilikuwa mizimu mizimu inaitwa Mashera.
They were gods that were called Mashera.
Akaanza kuziabudu.
He started to worship them.
Akaanza kukamata masanamu anaziabudu.
He started to worship idols.
Akasahau Mungu wa kweli.
And he forgot the true God.
Basi kukatokea nabii.
Then there came a prophet,
Nabii akatokea.
and the prophet came.
Acha tusome katika hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili ama Mambo ya Siku ya Pili 24 20 21.
We are going to read Deuteronomy,
Haiko Deuteronome, Mambo ya Nyakati.
2 Chronicles 24, 20, 21.
Tia mu Kiswahili. Huko nyuma.
He wants it in Swahili.
Mimi nitilie kule, nyinyi mtie anglais huko.
Yeah, I'll look, put English in. You can put both of them in Swahili, it's okay.
Okay, yeah, in Swahili okay. Inasema ya kwamba na roho ya Mungu ikamjia Zakaria.
And it says that the Holy Spirit came to Zachariah.
Kukatokea nabii Zakaria.
And then there came a prophet whose name is,
Roho wa Mungu ikamjia ile wakati nabii Zakaria alikuwa kwa wakati huo wa mfalme.
the Holy Spirit filled him.
Roho wa Mungu wakati alimuingia,
When the Holy Spirit filled him,
kwa sababu ni wa ukweli,
because he was a true,
naye akasimama juu ya watu
he stood upon people and told them, God says this,
akawaambia, Mungu anasema hivi, kwani ninyi msihalifu amri za Bwana
you should follow the commandments of God.
hata msiweze kufanikiwa?
Even if you don't succeed, because you left God,
Kwa kuwa mumemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi.
He has also left you.
Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua ya nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Hata kama alikufa, Bwana apewe sifa. Alikufa katika ukweli.
He died in truth.
Zakaria akashimama, akaona gisi mfalme iko na oblige watu waabudu miungu,
Zachariah stood up and saw the way that the king was obliging people to worship idols.
waabudu masanamu, wanamwacha Mungu wa kweli wa Israeli.
They left the true God.
Akashimama akasema, kwa sababu mnaenda kinyume mapenzi ya Mungu, kwa sababu mnamgeuka Mungu, basi Mungu naye anawageuka, Mungu naye amewaacha.
And he stood up and he said, because you're going against my will, because you're turning away from me, God is also turning away from you. God is also leaving you.
Waliposikia hivyo, wakamkamata, wakaenda kumpiga mawe na kafa.
When they heard this, they took him. They stoned him to death.
Alikuwa na roho wa Bwana, Wakati unapokuwa na Roho wa Bwana, hauna woga kuambia mtu zambi.
He had the Holy Spirit. When you have the Holy Spirit, you are not afraid of telling people of their sins.
Unamwambia hiyo pantalo unavala wewe inabana, ni zambi.
You'll tell them that those pants you are wearing are so tight.
Tosha hiyo pantalo, ni zambi.
Take them off.
Sio wako nasema, ni Roho iko nasema.
That's not you speaking, that's the Holy Spirit.
Haujali kama atakuchamba, haujali kama atakupika.
You don't care if they'll laugh at you or if they'll insult you or if they'll hit you.
Zile maparapluie zenye unatia zitakuharibisha macho, toa.
Those eyelashes that you're putting will destroy your eyes. Take them off.
Sio wako nasema, ni Roho Bwana niko nasema. Kale ka training kana kubana sana, utaingiza watu muzambi, toa.
That's not you speaking, that's the Holy. That outfit you are wearing is so tight, you put people into sin. Take it off.
Roho wa Bwana anasema ukweli.
That's the Holy Spirit.
Umuchukie usichukie, lakini anakuambia ukweli.
You can hate them, but they're telling you the truth.
Jinsi uko nasema wengine ni mubaya, acha, tubu, sema ukweli.
How you are gossiping people, stop that.
Jinsi uko unaenda kunjia isiyopendeza Mungu, unaenda kwa washerati na kukunya pombe, acha, ni zambi, utaingia moto, tubu.
That's true. When you tell people to repent, you are going in the way of promiscuity and drunkenness.
Roho wa Bwana hiyo ni huduma ya Roho wa Mungu.
That's the mission of the Holy Spirit.
Na si kila mtu mwenyewe anajazwa na roho hiyo.
And it's not everybody that's filled with that spirit.
Watu wengi wanasema, nikimwambia vile, ule kisana kalaka atanikuchamba.
Some people say that I cannot tell them because that person will insult them.
Ule wa Roho wa Mungu hajali vya kuchamba na kuchambiwa.
The Holy Spirit doesn't care about being insulted and insulted.
Hajali kuchukia na kuchukiliwa.
He doesn't care about being hated.
Lakini anakuambia ukweli.
But he tells you the truth.
Roho wa Bwana anasema ukweli.
The Holy Spirit tells the truth.
Mtumishi wa Mungu Zakaria akafa.
The servant of God, Zachariah, died.
Lakini akawaambia kwamba kwa sababu mnaabudu sanamu, kwa sababu mnamwacha Mungu wa kweli, basi Mungu wa kweli naye anawaacha.
But he told them that because you are worshiping an idol, because you are leaving the true God, the true God is also leaving you.
Haleluya.
Amen.
Ile ni huduma ya kwanza ya Roho wa Bwana.
That's the first ministry of the Holy Spirit.
Roho wa Bwana anasema ukweli.
The Holy Spirit is truthful.
Haleluya. Itika kujaa Roho wa Bwana asemeshe ukweli ndani ya maisha yako.
Accept to be filled with the Holy Spirit so that he can tell the truth.
Uwe na Roho ya Bwana kusemesha ukweli.
Have the Spirit of God to tell the truth.
Ambia mke wako ukweli, ambia mume wako ukweli, ambia watoto wako ukweli, ambia marafiki zako ukweli.
Tell your husband or your wife the truth. Tell your kids the truth. Tell your friends the truth.
Hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
That's the will of God.
Wakuchukiwa sikuchukie, sema ukweli.
Whether you are hated or not, speak the truth.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Roho wa Bwana akiwa ndani ya mwanadamu, jambo la pili,
When the Holy Spirit is in a human being,
anakuwa analeta mabadiliko.
that person brings change, transformation.
Haleluya. Analeta mabadiliko.
They bring change.
Inaonyesha katika Ezekieli 36,
We see that in Ezekiel 36.
26 mpaka 28.
Ezekiel, the book of Ezekiel 36, 28, 26 to 28.
Inasema ya kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Haleluya. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Haleluya. Roho wa Bwana akiwa ndani ya mtu,
When the Holy Spirit is filled,
anatosha roho ya jiwe, anatia roho ya nyama.
he removes the heart of stone and put a flesh.
Tukisema roho ya jiwe, sio jiwe ya kujenga nayo nyumba.
When we say a stone heart, it's not rocks that you use to build.
Kuna watu wenye wako na maroho ya jiwe.
There's people that have really hard hearts like rocks.
Haleluya. Unamwambia hii zambi uko unafanya kunywa pombe, hii ni zambi hii.
You tell them this is a sin, drinking that you are doing is a sin.
Lakini huyo mtu atakuletea maexplication na maexplication.
But that person will bring you a lot of explanations.
Iko na roho ya jiwe.
They have a heart of stone.
Ni mwenye hapondekani, ni mwenye hanyenyekee,
They are something, they cannot be crushed. They are not humble.
na ataendelea kufanya kazi ya Mungu.
And they'll continue to serve God.
Hii tabia yenye uko nayo Mkristo akalake nayo.
This behavior that you have, a Christian doesn't have it.
Watu hawawezi kukufuata kwa tabia hizi.
People cannot follow you with this character.
Lakini yule mtu atatia roho ya jiwe.
But that people just keep on with their stone-hearted.
Roho ya jiwe ni roho yenye hainyenyekei.
It's a heart that doesn't humble.
Roho yenye haina toba, haivunjike vunjike.
It's a heart that does not break.
Lakini ukiwa na roho wa Bwana ndani, anasema ya kwamba atatoa hiyo jiwe na atatia roho ya nyama, roho ya kuvunjika vunjika.
But when you have the Holy Spirit, will remove your heart like a stone and put a heart that has flesh, a heart that can get broken.
Ndio maana mtu mwenye kuna roho wa Bwana anapokosea sherti azungurushe akili, anasema hapana, siwezi kubaki na hii, acha nimrudie Mungu.
That's why somebody that has the Holy Spirit, when they wrong, they must go back to God and change.
Nimekwisha korofishana na huyo mtu, sitalala na hii dhambi, acha nimuombe msamaha.
They'll say, I wronged this person, I won't sleep with this sin. Let me ask them for the forgiveness.
Ule kuna roho wa Bwana, roho ya nyama, roho ya kunyenyekea, roho ya kutubu, anakuwa na dhamiri ya Mungu.
They have the Holy Spirit. They have a heart that's of flesh, that's humble, that's repent. They have the conscience of God.
Jina la Bwana libarikiwe. Ile ni huduma ya Roho Mtakatifu.
That's a ministry of the Holy Spirit.
Kumwambia tu mtu nisamee inakalaka mbali sana, kunatoka mbali.
Telling somebody to forgive you is something that comes from far.
Kwa sababu uko na jiwe ndani ya roho yako.
Because you have a stone in your heart.
Sema nikikaambia nisamee, sijo katanipanda kweli mpaka kichwa.
If I tell this person to forgive me, then they're going to climb over my head.
Nikikaambia unaona ndio hivyo vilifika, atanizarau.
If I tell them, if I come humble before them, then they'll look at me.
Siwezi. Mie haniyue, siwezi.
You are like, oh, I can't. They don't know me.
Roho ya jiwe.
That's a heart like a rock.
Omba Roho Mtakatifu akupatie roho ya nyama ya kunyenyekea.
Ask the Holy Spirit to give you a heart that's of flesh, that's humble.
Omba uzaraulike hapa duniani, lakini mbingu upate sifa, mbingu upate raha, mbingu upate heshima, mbingu ikuheshimu, hapana wanadamu wakuheshimu.
It's better to be condescended here on earth, but you should go to so that heaven can have glory and respect. So that heaven can respect you. Not so that humans can respect you.
Haleluya. Itika mbingu ikuheshimu.
Allow for heaven to respect you.
Wanadamu wakitaka wakutie kama vile jalala.
If humans want, they can treat you like trash.
Mwimbaji akaimba ya kwamba nikifanywa kama takataka,
The singer has sang, even if I'm treated like dirt, even though I'm treated like dirt,
nikifanywa kama trash, inanipasa tu kumpendeza Mungu.
it's okay if it's to please God.
Haleluya.
Amen.
Ukale ni kaovyo kama ndio niko kaovyo, lakini inanipasa kwanza nimpendeze Mungu. Wewe bakia na vyako. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na roho wa Bwana,
If you have the Holy Spirit,
sherti uwe na roho ya nyama, roho ya kutubu, roho ya kunyenyekea, roho ya kutaka salama na wengine.
you must have a heart of flesh, a heart that repents, that humbles itself, that wants peace with others.
Haleluya. Hiyo ni huduma ya pili.
That's a ministry, a second ministry.
Huduma ya tatu,
A third ministry,
Roho wa Bwana anatusaidia
the Holy Spirit helps us
kuomba ipasavyo.
to pray.
To pray good like God like. Acha nikuone mbele Kiingereza. Yaani anatufundisha namna gani tutaomba vizuri.
He teaches us how to pray well.
Haleluya. Mtatuma mimi naingia kwa trap hapa. Maandiko yanasema ya kwamba
The Word of God says that
munaomba mupate kwa sababu munaomba vibaya.
you pray and you don't get because you're not praying right.
Lakini kuna mwenye muombezi wetu,
But there is somebody that prays for us.
ni ule Roho wa Bwana.
That's the Spirit of God.
Sisi tunaomba vibaya, maombi yetu ni tamaa zetu tu.
We pray, we don't pray right. Our prayers are our desires.
Maombi yetu, Baba nisaidie, Baba niponye, Baba nibebe huku, Baba chunga watoto yangu, Baba nipatie chakula.
Our prayers are God help me. God heal me. God take me here. God keep my kids. God give me food.
Ile ndio maombi yetu.
Those are prayers.
Lakini hakuna siku tunasema Baba uhimidiwe tu, Baba upewe sifa jinsi niko mzima, Baba ubarikiwe jinsi ningali napumua.
But we never just say, God, you deserve all the praise and all the glory. God be blessed as I'm still alive.
Ni wadogo sana.
It's a few people.
Sisi ni mahitaji, ni mahitaji kile.
We always have needs and needs.
Sasa huyu roho huyu kazi yake ni kupanga maneno vizuri kwa Mungu
This Spirit, his work, he's going to organize the words before God so that our needs that we're asking for,
ili mahitaji yetu yenye tunaomba ipate kuwa na thamani.
so that they can have value before God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unatusaidia kuomba jinsi ipasavyo.
He helps us pray the way that is it should be.
Ile tunaona katika barua ya Waroma sura 8
We see that in Romans 8,
26 mpaka 27.
16 to 17. Romans 8,
26
16, 26.
mpaka 27. Asante. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikowezekana, kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguza mioyo, aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyu Roho kazi yake ingine anatusaidia kuomba jinsi ipasavyo.
The Holy Spirit helps us to pray as we should be praying.
Haleluya.
Amen.
Maombi yote yenye unaombaka anaitia, anaichuja
All the prayers that you pray, He organizes them
yenye inaweza kufika vizuri kwa Mungu.
and takes the ones that are worthy of going before God.
Zile za matamatama anatia kwanza pembeni,
Those ones with just your desires, He puts aside.
kisha anazichuja vizuri.
And then He's able to filter them.
Kubali kuwa na Roho wa Bwana
Accept to have the Holy Spirit so that He can help you.
ili akusaidie jinsi ya kuomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kazi yake ingine ama huduma yenyewe inafanya ndani ya Mkristo,
His other job, another ministry,
Roho wa Bwana ni kiongozi wetu.
the Holy Spirit is our leader.
Haleluya. Ni kiongozi wetu.
He guides us.
Huyo wa Roma 8:14-17
In Romans 8, 14 to 17,
inasema ya kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Yeye ni kiongozi wetu.
He's our guide.
Yeye anatuongoza.
He guides us.
Usipite hapa, usiende kule, usichangane na wale, usifanye hivi.
He tells you not to go here. Don't go this way. Don't combine yourself with these people. Don't do this.
Kama hauna hiyo dhamiri ndani mwako ya kuambia usifanye hivi, usiende kule,
If you don't have that thing in your conscience to tell you not to do this and do that,
bado ya kuwa naye,
you don't have the Holy Spirit.
utajiongoza mwenyewe na akili yako,
You lead yourself with your own mind,
na mwisho utaenda kutumbukia mshimo.
and at the end you'll fall into a pit.
Kubali Roho wa Bwana akuongoze.
Accept the Holy Spirit to guide you.
Kubali Roho wa Bwana kuwe kiongozi wako, kwa sababu atakuongoza njia mzuri,
Accept the Holy Spirit to be your leader, because He will guide you into good things.
na hautampatia kunyumba, utampatia hapa kanisani, utampatia katika neno la Mungu hapa kanisani, utampatia hapa katika maombi.
You won't give Him your house. You will give Him here in the church. You will give Him in the Word of God. You'll find Him here in prayer.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Itika Roho wa Bwana kuongoze.
Accept the Holy Spirit to guide you.
Yeye ni kiongozi mzuri sana.
He's a great guide.
Ingine kazi yenyewe anatutendea Roho wa Bwana,
Another thing that the Holy Spirit does for us,
anatuongoza hata katika majaribu.
He helps us through temptations. He guides us through temptations.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuko duniani tunavaa mwili.
We are in the world, we are wearing flesh.
Roho wa Bwana iko pamoja nasi,
The Holy Spirit is with us,
lakini hatujafika mbinguni.
but we're still not in heaven yet.
Sherti magonjwa ikupate,
There must be illnesses.
sherti usikie njaa,
You must be hungry.
sherti wakati unakanyanga mwiba ikuingie na usikie unaumia.
You must be pricked by thorns and feel pain.
Sherti we mama wakati uko unapiga lifuti kikuangukia utalungula na utalumia.
And if you're cooking and oil spills on you, you will get burned and you will feel pain.
Sherti ukue kabisa uingie mpaka hospitali.
You must go to the hospital.
Si kusema kama unamwamini Yesu hautaingia kwa hospitali, utaingia.
It doesn't mean that if you believe in Jesus, you'll never go to the hospital. You will.
Lakini yeye anakuwa pamoja na wewe katika hiyo mateso yote.
But he's with you through that suffering.
Yeye anakuongoza katika hiyo mateso yote.
He leads you through that suffering.
Yeye anabaki kuwa na kufariji katika hiyo mateso yote.
He comforts you through that suffering.
Haleluya. Yesu amekwisha kubatizwa.
Jesus has been baptized.
Roho wa Bwana akamshukia.
The Holy Spirit came down on him.
Niliwaambia kwamba alishukaka kuhali ya njiwa.
I told you that he came down as a bird.
Inakuwa na maana yake ya kwamba Yesu ni mpole na mnyenyekevu.
It means that Jesus is humble and he's calm.
Wamitume walipata kwa njia ya moto kwa sababu walikuwa na oga, ili ilibidi ile moto ichome hiyo oga wote ndani.
And the disciples, when they were baptized, fire came down because they had a lot of fear. It burned them, that fear.
Yesu kisha kubatizwa akajazwa na Roho wa Bwana, akashuka kuhali ya njiwa.
After Jesus got baptized, he was filled with the Holy Spirit that came down as a bird.
Maandiko yanasema ya kwamba akaongozwa mpaka kwenda jangwani kwenda kujaribiwa.
The Word of God says that he was taken to the wilderness where he was tempted.
Roho wa Bwana ilimuongoza mpaka akaenda jangwani.
The Holy Spirit led him until he went to the wilderness.
Na hapo jangwani akaenda kujaribiwa na shetani.
And in the wilderness, he was tempted by Satan.
Alimshinda shetani kwa sababu gani?
He was able to overcome Satan's temptations because the Holy Spirit was with him.
Roho wa Bwana alikuwa pamoja naye. Maneno aliyonyewe alikuwa anajibia ilikuwa maneno ya ushujaa.
The words that he was responding were words of a warrior.
Je, unaweza kukamata hii jiwe uigeuze kuwa mkate juu unasikia njaa?
He was saying, oh, can you change this stone to be bread?
Lakini anasema ya kwamba imeandikwa,
But he said, it is written,
mtu haishi kwa mkate tu,
a man cannot live by bread alone,
lakini ila kwa neno litokalo kinywani mwa Bwana.
but by the word of God.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaongozwa na Roho, lakini akajaribiwa.
He was led by the Holy Spirit, but he was tempted.
Na wewe katika mateso, usiwaze kama Mungu alikuacha.
You as well in suffering, don't think that God left you.
Mungu bado hajakuacha.
God has not left you.
Iko pale kukuongoza, iko pale kukufariji.
He's still with you. He's leading you. He's still comforting you.
Haleluya. Usikate tamaa kama vile mpagani.
Don't give up hope like somebody that does not believe in God.
Sema sasa naugua, naugua, naugua.
Asking, why am I sick?
Hauko wewe peke.
You are not alone.
Uko na Roho wa Bwana pembeni.
You are with the Spirit of God next to you.
Iko na kusaidia, iko na kuongoza, iko na kufariji.
He's helping you. He's guiding you. He's comforting you.
Ndio hiyo andiko katika Luka 4:1 mpaka 2.
We see that in Luke 1, Luke 4, 1 to 2.
Aya Luka. Yes. Haleluya. Inasema ya kwamba kwa kuwa watu wengi wametia mikono Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhudisia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa ile neno tokea mwanzo. Roho wa Bwana, tafsiri.
The Spirit of God,
Roho wa Bwana iko pale hata mambo yenye ilitokea mwanzo,
even the things that happened in the beginning,
mambo yenye ilikuuzi tangia mwanzo,
things that were bothering you from the beginning,
yeye iko mwepesi kwa kuweza kuilainishisha,
it's easy for him to make it.
anaitia mwepesi ili usiumie sana
He makes it easy so that you cannot get very hurt.
katika kila mateso yote.
Through every suffering,
Roho wa Bwana anakufariji, uko pamoja naye, yeye anakufariji, hauko wewe peke.
the Holy Spirit comforts you. You are with him. He comforts you. You are not alone.
Hata katika magonjwa, katika kila jambo lote libaya linaweza kukufikia, ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Even in illnesses, in everything that may come upon you, you know that God is with you.
Na yeye vile vile iko pale kwa kutuonesha njia.
And the same way, He's also there to show us the path.
Haleluya. Anatuonesha njia.
He shows us the path.
Vile vile anatupatia mashauri.
He also advises us.
Huyu Roho wa Bwana.
This Holy Spirit.
Zaburi 32
Psalms 33:2,
sura yake ya 8
8, Psalms 32:8.
inasema ya kwamba na nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Yeye ndio mwenye anatuonesha njia,
He's the one that shows us the way.
anatuambia hii njia uko naenda hako sio, pita hii njia.
He tells you this way that you're going is not. Go this way.
Hii mafundisho uko nasikia hapa sio,
These teachings that you are hearing here, those are not it.
fata mafundisho haya.
Follow these ones.
Ni Roho wa Bwana.
That's the Spirit of the Lord.
Kama huna Roho wa Bwana, utafata mafundisho ya kishetani.
If you don't have the Spirit of the Lord, you'll follow the teachings of Satan.
Jinsi Timotheo anasema ya kwamba siku za mwisho
The way that Timothy says, in the last days,
kutakuwa watu wengi watakaojitokeza
there will be a lot of people that will come,
wakisikiliza roho zidanganyazo
that will listen to spirits that are lying.
na mafundisho ya mashetani.
And they'll be listening to teachings of Satan.
Watakwambia tia maperike ifike mpaka matako sio zambi.
They'll tell you to put on wings that reach to your behind.
Mwanamke anastahili kuvala pantalo sio zambi, acha na ushenzi yenu ya bubebe kule sio zambi.
It's not a sin. A woman is supposed to wear pants that leave those things.
Mwanaume nafaa unasuka nywele unatobola lisikio uko star. Uko wae wewe utabakia kishenzi.
If a man, you should braid your hair and put your earrings on. You are a star.
Wewe unapigaka nini? Keyboard?
You play the keyboard.
Napiga keyboard nasikia nyiba poro aseme kama unatobolewa huwezi piga. Achana na wale mapasteri washenzi, piga keyboard.
Leave those people.
Mwingine anakuja anasukiwaka ni mwanaume, ni basiste.
And there's somebody that is somebody that plays the bass, a man that braids his hair.
Anasukiwa mpaka humu kabisa. Yaani yeye wanagombaniaka kitambala na mama yake mnyumba.
Him and his mom fight for the scarves.
Piga gitari ni vya Mungu. Mungu angalie vile.
Just play the guitar. God doesn't look at that.
Mafundisho ya mashetani.
Those are satanic teachings.
Wale watu utawabeba wapi?
Where are you going to take those people?
Na tujue kama kila mmoja ataulizwa kazi yenyewe aliyofanya duniani.
And let's know that everybody will be asked the work that they did on earth.
Wewe ulikuwa mchungaji, ulifanya nini? Ulikuwa unatia watu wangu mumoto, we pita hapa.
You were a leader.
Lungula.
What did you do?
Ulipenda masifa ya dunia.
You wanted the glory of the earth.
Pita hapa moto.
Go this way.
Wengi watalungula
A lot of people will be burned
juu ya kutaka masifa.
because of wanting glory.
Tukwe demile, tukwe na bamizisie ba ajabu. Mungu anataka roho yako inyooke, ile njoo ya kwanza kwanza.
If
Vile mamiziki na vingine, roho kwanza yako inyooke njoo ya kwanza.
God first wants your heart to be straightened out before anything else.
Haleluya. Amen.
Amen.
Yohana Mbatizaji hakukuwa na keyboard, lakini alihubiri.
John the Baptist, he didn't have a keyboard, but he preached.
Hakukuwa na microphone, alihubiri.
He didn't have a microphone, he preached.
Hakufanya hata muujiza hata umoja, lakini alikuwa anahubiri miti.
He didn't even have one miracle that he did. But he used to preach trees.
Akasema, enyi miti, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, Bwana yu karibu kuja.
He said, you trees, fix the way of God. Do his things. God is about to come.
Hakuwa anajali watu, lakini anajali kile kiko ndani mwake, iko natoa, kwa sababu atahesabiwa kama nilihubiri.
He wasn't caring about people. He was just He was carrying that what was in him, he was giving it out.
Wakusikia walisikia, na wenye walizarau walizarau, lakini mimi nilifanya kazi yangu.
And those who heard it, heard it. Those who looked down on it did, but I did my job.
Usikuwe kitu yenye itakuzuia usifanye kazi ya Mungu.
Don't do things that are going to take you away from people of God.
Watu wasikuzuie usifate kazi ya Mungu. Miziki sikuzuie usifanye kazi ya Mungu.
People shouldn't distract you from doing the work of people.
Watu kuwa mingi mingi wasikuzuie usifanye kazi ya Mungu.
The number of people should not distract you from doing the work of people.
Kila mtu atalipwa na kazi yenye aliyotenda.
Everybody will be paid with the work that they did.
Hawataangalia watu na miziki na mingineo na masifa na kujiinua na vingineo.
They won't look at the music and people and the glory and the lifting yourself.
Roho safi ndio itaingia mbinguni.
A clean, a pure heart is the one that will go into heaven.
Haleluya. Heri wenye moyo safi,
Blessed is better off those who have a pure heart.
ni hao tu watamuona Mungu.
Blessed are the pure-hearted, for they will see God.
Maandiko ingilisema seme heri wenye mateoloji mingi.
If the word of God wanted that, it would have said, blessed are those with too much theology in all of Africa.
Mwafrika mzima, nchi yetu ya Kongo,
In Congo,
ni ya kwanza ku Ukristo
there is a lot of Christians.
zaidi hii yetu ya marevei,
More than
hii yetu ya marevei, Revival Church.
these revival churches.
Yes. Yaani kule kwetu Kongo huko Kinshasa kuna mtu mwenye iko na kanisa.
In Congo, in Kinshasa, there's somebody that has a church.
Ukiangalia hivi sema huyu ni wazungu wote wa Ulaya walikuja kumsaidia nini?
When you see it, you ask them if all the white people from America came to help them,
Kule inakaa ni competition.
because it's a competition.
Alitia balcon ngapi?
How much was it?
Alitia etage ngapi?
How many floors were there?
Mimi ndatia ya 4.
I'll put a fourth floor.
Njoo wanaishia kule.
That's how they live.
Na iko natembea na magarde corps.
And they work with body guards.
Tena biko na maesprit ya ajabu wale watu. Baba Kinshasa.
And they have wonderful spirit.
Roho ya kishetani ya ajabu.
They have
Hata ulikuya na lumea utaliacha mkanisa. Balanzaka $100. Tuna watu wanachomoka.
even whatever you came with, you live in the church.
50 30.
They're always asking for money.
Najua ya kwamba nchi yetu iko mbaya, madolari kwa nguvu, lakini mwenye iko na franc. Mwenye utatoka COVID. Haleluya. Lakini wale watu wako na watu
Those
Ukiangalia kisi wanaingia.
people will take even the last cent that somebody has.
Watu watafuata mafundisho ya mashetani.
And they have a lot of people. People will follow satanic teachings.
Lakini wakiona mule mnaingia watu wangapi?
But they'll look and say, how many people go there?
Basita.
Six.
Ehe, na nyie naye. Ndio kanisa hili.
Six people. Is that really a church?
Angalia anafungwa macho, ayo iko wapi ule? Haleluya. Benye biko wanafanya kule ni makompetition tu.
A lot of things that they do there are competition.
Huyu akisema neno huku mwingine anakia anareplike mkanisa naye.
If somebody says this here, they go and replicate it in the church.
Njoo kwetu kule Kinshasa kule.
That's our place there in Kinshasa.
Lakini sisi hatutafuata hiyo.
But we won't follow that.
Sisi hata chini ya miti tutaomba.
Us, even under trees, will pray.
Tukue watu wawili tutaomba.
Whether we're two people will pray.
Neno la Mungu linasema wawili ama watatu wanakuwa na nia moja, Mungu yuko pamoja nao.
The word of God says where two or three people have the same mission, God is with them.
Wanatengeneza mioyo yao ili familia yao nao isalimike,
They fix their hearts so that their families can also be good.
watapata taji. Kwa hiyo ni hiyo tu, ni hiyo tu tunafuata kanisa.
They'll get their crown, their promise with that. That's the only thing we come to church for.
Amen. Mtu sasa asikuwe intimidate, tuko na kanisa kabambi, tuko na watu wengi. Hapana.
Don't be intimidated by the fact that people have too many people in big churches.
Tuko tunawaona na macho yetu hivi.
We see them with our two eyes.
Tena watu wanafuata lukololo.
And people follow in lines.
Yeah. Na wengine walikuwa wamekwisha kuingia ndani hapa kwetu Boise hivyo hivyo.
And the other people will have been entered into.
Mtu anakuambia seme sasa pastor, mbona niliona mtu wangu aliingia pale kwako, wewe unaanza kunibeba watu.
Then somebody will tell you, Pastor, I saw my person coming to your church. Are you taking my people?
Sasa unajiuliza huyo mtu ni pastere ama ni mtoto na Sunday school.
Do you ask yourself if that person is a pastor or a child?
Wanatoka makambi tu wanakuwa pastere.
They just come from camps and they become pastors.
Na ni wengi hawajui wanafanya nini.
And it's a lot. They don't know what they're doing.
Watu ni wa Mungu.
People are for God.
Wewe uko pale kunyoosha ile roho.
You are just there to straighten those hearts.
Watu sio wako wewe.
They are not your people.
Mama Ivete uko mtu wangu. Mama tulizo uko mtu wangu. Hata yule mtoto huyo sio wangu, sio mtu wangu.
Even that child is not my person.
Kwenye mimi nitaenda, akinifata tutaenda pamoja.
Where I will go, if she follows me, we'll go together.
Amen. Watu ni wa Mungu.
People are for God.
Tuko hapa kwa kunyoosha roho ya watu.
We are here to straighten out people's hearts.
Ile ndio objective yetu.
That's our objective.
Kwa hiyo tuitike roho wa Bwana
So let's accept the Holy Spirit to work in our lives, to guide us.
atumike katika maisha yetu, atuongoze. Yeye anatusaidia kuomba,
He's helping us to pray.
anatusaidia kuomba, anatulinda hata tukiwa katika shida, anatupatia faraja,
He's helping us to pray. He's guiding us even when we're in problems. He comforts us.
anatubadilisha.
He transforms us.
Haleluya.
Leo kuko bamwizi ni ba evangeliste.
Today there are thieves who are evangelists.
Leo kuko basharati ni waombaji.
There's people who are promiscuous who are people who pray.
Walikuwa washarati ba ajabu lakini ni waombaji. Anabadilisha, ni roho ule anabadilisha.
The Holy Spirit can change.
Kuna mtu mwenye alikuwa mkali kama simba, lakini leo unaweza ingiza hata kidole yako mkilicho hivi anakuambia, ni nini baba?
There's people that were strict like lions.
Mungu akusamehe.
But today you can poke them in the eye and they'll tell you, God forgive you.
Amen.
Amen.
Mazambi zenyewe watu wanafanya, usiwaze wewe peke yako unavifanyaka.
The sins that people do, don't think that it's you who did it.
Kuna wenyewe walivifanya kukushinda weye.
There's people that sin more before you, more than you did.
Ona acha bibi yako unaenda kwa mwingine bibi.
You leave your wife and go to another woman.
Kuna mwenyewe alikuwa na mabibi 1000 lakini akaona ya kwamba havina maana.
There's somebody that had 1,000 wives and they saw that was in vain.
Unaacha bwana wako uko na boyfriend.
You leave your husband, you have a boyfriend.
Kulikuwa wewe walikuwa wa malaya biko na banalala wanaume 3000 kusiku.
There were people who were doing more than that with over 300 men a day.
Bakaona ya kwamba havina maana.
But they saw that that was all in vain.
Vanité de vanité.
Vanity is in vain.
Ubatili mtupu.
It's vain.
Amen. Kwa hiyo tuongozwe na Roho wa Bwana.
Let's be led by the Holy Spirit.
Tuendelee kumfuata Bwana.
Let's follow God.
Huyu Roho atatuongoza hadi mwisho wa dunia.
The Holy Spirit will guide us to the end of the earth.
Atatuongoza mpaka gisi Yesu atakuja kukamata kanisa.
He will lead us until Jesus comes to take the church.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namalizia hapa, lakini leo naongozwa niombe.
I'll end here. But today I am being led to pray.
Kwa hiyo nitawasihi mwenye anataka atashimama.
And I will ask you, those who want, you can stand up.
Mwenye.